Karibu knockout ya mama hapa Magomeni. Mambo yalikuwa moto, lakini moja ya fight ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ilikuwa ni ya Magoma dhidi ya Gideon. Magoma amepoteza fight. Magoma, uliniahidi knockout. Shida nini?
Mimi nimecheza mchezo vizuri na watu wenyewe wameona, si wajua. Ila yule jamaa ameamua kupewa kwenye kona akajinyata, sema amemnyata. Nikaona hamna shida, akipangacho Mungu huwezi kukipangua. Kwa hiyo kapewa ushindi, mimi nimeshukuru pia.
Magoma, uliniahidi, bado hatujafikia na nilipo point tujue. Uliniahidi knockout. Knockout ilishindikana wapi?
Knockout ilikuwepo, sema tu wamefanya kumpendelea jaji. Kwa hiyo katika mchezo unaweza kaeka kitu kipaumbele kama kuna knockout, lakini Mungu akapangua. Mungu ndo mpangaji. Kwa hiyo Mungu kampatia mwenzangu bwana riziki yake kashinda, sawa, nashukuru Mungu, lakini knockout ipo.
Wewe binafsi kwako kimtazama Gideon alikuwa ni mpinzani wa namna gani kwako?
Mpinzani wa kawaida sana, mpinzani wa kawaida sana. Mashabiki wenyewe wameona mimi nimecheza ngumi nzuri.
Gideon anasema mabondia wa Mafia mna nguvu, mna train vizuri, mna nguvu, lakini hamna akili ya boxing. Wewe unaweza kumjibu vipi mtu kama huyo?
Sio kweli, kwa sababu mabondia wa Mafia wote bondia wenye nidhamu na wenye akili, na bondia ambao tunawafundisha ngumi watu, maadui zetu ambao tunawafundisha ngumi. Kwa hiyo mimi ngumi kupoteza sijaumia, ila naamini ipo siku moja Allah atabless na kuja kupeperusha bendera ya Tanzania.
Bana, hapa pembeni huyu ni nani yako kwanza tujali?
Ni dada yangu.
Dada, kwanza poleni na matokeo.
Chia poa.
Magoma kipindi yuko ulingoni anapoteza fight, imekuumiza kwa namna gani wewe ukizingatia ni mtu wake wa karibu, ni dada ambaye umefunga safari na Dar es Salaam kama nitakuwa sijakosea, sio makazi, makazi ni Tanga, mmekuja kumwangalia kijana, imekuumiza kwa namna gani?
Kwa kweli imeniumiza mpaka tumbo la uchungu kama mimi ndo nimemzaa sana. Lakini the fight wasn't fair. Imeniumiza kwa sababu the fight wasn't fair. Ingekuwa fair isingeniumiza, but the fight wasn't fair, hicho ndo kilichoniumiza.
Why you say that?
The fight wasn't fair from the judge. Judge kiukweli, mwamuzi hakuwa akifanya fair. Kuna sehemu kamkata Magoma point 2. It wasn't supposed to. Kwa sababu hajawahi ku warning hata moja. Direct kamkata point 2 kwa kitu ambacho sio cha kukata point 2. Lakini yule mpinzani kafanya makosa zaidi, hajawahi kukatwa wala no warning.
Tukirudi kwako sasa, kuna wakati nilikuwa mimi nakutazama, nilikuwa sijui kama dada yake Magoma, nilikuwa nakutazama, nilikuwa naona kama unamsaidia Magoma kukwepa ngumi. Ni nini kilikuwa akilini mwako wakati wewe uko nje ya ring?
Yaani kama kungekuwa hakuna rules za mlingoni, ningepanda leo.
Zungumza sasa na mashabiki wa Magoma.
Mashabiki wa Magoma wote wanamjua Magoma ni nani na kazi yake. That's why today hawajavunjika moyo, ila wao wanazidi kumjaza moyo Magoma kwa sababu wanafahamu na wameona kini kilichoendelea ulingoni.
Ibra, haikuwa nzuri kwa Magoma, haikuwa nzuri kwa mabondia kama wawili watatu wa Mafia.
Naam.
Moja ilikuwa sare kama nitakuwa sijakosea, mbili mmepoteza. Wewe kama captain sasa tunazungumza kutoka kwenye chini ya kilindi cha moyo wako, imekuumiza kwa namna gani?
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama, lakini pia vile vile mimi naona hatujapoteza hata game moja hatujapoteza, kwa sababu umeona game iliyotolewa draw ile haikupaswa kuwa draw, na tumekuja tumeshuhudia game ya Magoma, refa anakuja anamkata Magoma pointi 2. Kwa nini kamkata pointi 2? Kwa sababu yeye mpinzani wa Magoma mwenyewe alikuwa anakumbatia, anasema kang'atwa. Kang'atwa wapi? Mtu anagamshita amemng'ata vipi? Si umeelewa? Kwa yani kuna janja janja tu ambazo zimefanyika kiupande mwingine, lakini pia sisi wenyewe kiupande wetu umetuumiza sana, kwa sababu hatukutarajia, na pia vile vile ngumi ni mchezo wa wazi, watu wameona.
Kwa ulivyo
Kwa si mimi tu mwenyewe kama nimeona kijana wangu kapoteza, hapana, hajapoteza Magoma, bali majaji tu ni matokeo yao ambayo wameandaa. Haiwezekani Magoma amepambana, matokeo yanakuja kwa majaji wote watatu anampa Magoma kapigwa tena kwa pointi nyingine 5, yani kaachwa pointi 5, 6. Kwa hiyo ina maana raundi zote haja score na mchezo umeonekana. Kwa hiyo majaji, alafu pia vile vile mechi toka imeanza mpaka inaisha refa ni huyo huyo. Tumeona fight ya Alani Kamote, mpinzani alikuwa anakaba, Kamote anapiga lakini mpinzani anakaba. Refari hafanyi maamuzi yoyote. Kwa hiyo refari leo kiupande wetu au kiupande mwingine ametuumiza, ila amewafurahisha wapinzani wetu.
Ibra, Gidi ni mpinzani wa namna gani? Kwa sababu wakati nafanya naye mimi interview alisema anahitaji bondia yoyote kutoka Mafia, haswa Ibrahim Mafia.
Huyu mwenyewe tu hajamuweza bado. Yaani huyu sio kama kampiga, huyu kapigwa na majaji, hajapigwa na yule bondia. Yeah.
Anasema mabondia wa Mafia wengi mna nguvu, lakini hamna akili ya ngumi.
Asi huyu hapa mbona kamshindwa? Mbona alikuwa anapigwa vijipanchi kama mtoto huyo?
Anakuhitaji wewe sasa.
Anahitaji mimi? Bado hajamalizana na watu wa Mafia. Sasa anahitaji mimi kwa renki gani ambayo yuko nayo?
Bado sana hajafikia huko.
Anasema wewe anakumudu, anasema anamudu bondia yoyote kutoka Mafia kwa sababu wao wana vipaji vikubwa kuliko nyinyi.
Sawa, nafasi ipo lakini aje kwenye sparring.
Sparring.
Yeah, kwenye sparring aje.
Bana, hebu mpe ahadi hapa. Bana, wewe unakwenda tarehe 26 unakwenda kupigana. Mwambie sasa Gidi kama anataka akufate lini ufanye naye sparring kwa ajili ya maandalizi yako.
Sina cha kumwambia kutokana na huyo Gigi, sijui Gigi mtoto mdogo tu kwangu. Yaani sina chochote cha kumwani, yaani sina cha kuzungumza upande wake. Hafai, yani sifai hata kumzungumzia.
Tuibie siri maandalizi yako wewe, tunakwenda tarehe 26 knockout ya mama. Hapa ilifanyika Phase 1. Gari ilikuwa ya kwetu, milioni 10 ilikuwa ya kwetu. Maandalizi ya Ibra yako vipi mpaka sasa kuelekea knockout ya mama ya pili?
Maandalizi yako vizuri na pia vile vile mchezo wa leo uliokuja kushuhudia kwa mabondia wenzangu kutoka Mafia Boxing Promotion imenitia uchacho, imenitia hasira ya kufanya ni hata mpinzani wangu sitaki afike hata raundi ya tatu.
Kwa nini sasa utake mpinzani wako afike hata raundi ya tatu?
Nimeshaona mapema majaji yako upande wetu. Yaani wao wenyewe ndio wanatukandamiza sisi.
Zungumza sana mashabiki wako kuelekea tarehe 26.
Ninachoambia tu mashabiki zangu, tarehe 26 kuna tukio ambalo litakuja kutokea. Litashangaza watu tuko waje uwanjani kwa wingi na pia vile vile wafuatilie katika runinga huko zitarushwa.
Asante sana.
Asante.